Tunafundisha watoto kompyuta tangia wako miaka 7, mtoto anafahamu hii ni device, hii ni kompyuta ambayo inaweza kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kutazama maarifa ambayo mtoto mdogo akiyapata kuanzia miaka 7 na kuendelea, akifika katika elimu ya chuo kikuu anaweza kuwa ni mtoto ambao ni mgunduzi wa vitu vingi vikubwa zaidi katika teknolojia. Mimi ni Jesca Mshama, ni kijana mwenye umri wa miaka 26, ni balozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, balozi wa vijana, lakini pia ni mjasiriamali na ni msanii. Mwaka 2019 mwishoni, dunia ilipata janga la corona na mpaka sasa hivi lipo, tusema watu tunatumia precautions nyingi. Lakini baada ya janga hili la corona, nilikaa chini na kufikiria, je, ni mfumo gani ambao utakuwa bora zaidi wa kuweza kuwasaidia wanafunzi kila walipo, sehemu popote walipo, lakini bado waweze kupata elimu iliyo nzuri na elimu bora. Na kama unavyojua dunia sasa hivi ni ya kidijitali. Kwa hiyo nikasema ni vyema tuanze shule ambayo yenye skills za kuwajenga wanafunzi katika mfumo wa kidijitali. Ndani ya mwaka mmoja shule yetu imekuwa na uwezo wa kuwa na wanafunzi zaidi ya 100. Ningependa jamii yangu, watoto ambao wanakuwa katika jamii yangu waweze kupata elimu iliyo bora, waweze kupata exposure, waweze kupata nafasi ya kujitambua ili waweze kuwa zaidi hata mimi nilivyo sasa hivi. Siri kubwa ambayo imeniwezesha kuwa hivi, cha kwanza kabisa ni Mungu, lakini pia nguvu ya malezi ya wazazi. Yaani kitu kikubwa ambacho kimeniwezesha kufikia malengo yangu, kwa sababu bila familia bora, bila wazazi ambao wenye kukulea katika misingi ipasavyo, ni vigumu sana kuwa katika mstari ulionyooka kufikia malengo.
Jesca Mshama ambaye ni mjasiriamali bora wa mwaka Afrika.
Kuwa balozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ilikuwa ni kitu ambacho sijakitegemea. Kwangu ni heshima kubwa sana, na kila siku namshukuru Mungu kwa ajili hiyo, na kwangu ni alama ya juhudi ambayo ninaiona kila siku itapo leo, kwamba sitaki kukata tamaa, maana kuna vijana wengi sana nyuma yangu wananiangalia.
Mama Samia.
Pamoja na yote ambayo nitafanya, lakini mwisho wa siku chimbuko langu nilipotoka ni kwenye muziki. Kwa hiyo muda ambao naupata mara nyingi ni kusikiliza nyimbo sana, lakini pia naandika. Nina nyimbo nyingi sana naandika mimi binafsi. Tanzania, you are country not to compare. Tanzania, you are land of peace in the world. You are land of peace in the world. Kwanza kabisa kuhusu kauli mbiu ya taifa ya kazi iendelee, nimeguswa sana na ninamshukuru Mungu kwa kuwa katika nafasi ya kuibua kauli hiyo mbiu ya kazi iendelee, maana niliimba nyimbo ya kazi iendelee, aliisikia na akanitunza, na mara nyingi niliimba katika kipindi alichokuwa anagombea. Kwa hiyo kwangu mimi kuona hata nyimbo inatambulika na kutoa slogan ya taifa imekuwa ni kivutio kikubwa sana na hamasa kubwa sana ya kazi yangu. Watanzania, kazi iendelee. Mama Samia, kazi iendelee. Historia itatukumbusha mzalendo mmoja aliyejitoa dhidi ya wengi kwa maslahi mapana, dhidi ya wengi kwa sasa. Watu wengi wananipa hamasa kila itapo leo kwa sababu nazidi kukutana na watu wengi, lakini kubwa sana ni familia yangu.
Na pamoja na viongozi ambao nawaona ambao hawakatishi tamaa na kila siku wanasonga mbele na wanashika nafasi kubwa sana hapa duniani. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pamoja na wanawake wengi duniani ambao wanafanya vitu vikubwa. Changamoto nyingi zinaenda kwa sisi mabinti, kwanza kwa sababu ya jinsia yetu, lakini pia kwa sababu ya imani ya watu ambao wametuzunguka. Haimpi nafasi mwanamke au msichana kuwa kile ambacho anapenda kuwa. Yes. Na changamoto nyingine, rushwa ya kijinsia, kwa sababu ni mwanamke unakuwa hupewi nafasi ya kuonyesha uwezo wako. Mpaka pengine wengine wanatumia utu wao, wanauza utu wao ili wapate kitu ambacho wanafanya. Na sio alama nzuri ambao wanatuonyesha sisi mabinti ambao tunakuwa. Kuna wengine wana taswira kwamba huyu binti anawezeshwa labda na mwanaume fulani, unajua, au huyu binti anatoka na mtu fulani, basi ndio maana anaweza kufanya hivi vyote. Lakini katika uhalisia ni tunapambana sana mabinti, hali sio nzuri sana. Kwa hiyo tunapambania maisha yetu. Kwa hiyo tukionyesha ule uwezo wetu na tukipata message za kejeli kama hizo zinatuumiza sana. Yaani kitu kimoja ambacho ningependa sana watu waweze kufahamu ni kwamba kila kitu wanachoandika ni binadamu ambao anasoma. Kwa hiyo ni tutumie lugha za ukarimu, lugha za pongezi, lugha za kutia moyo, itatusaidia sana sisi mabinti ambao tunapambana. Kwa kweli najiona mbali zaidi, najiona nikifanikiwa kusimama na vijana wenzangu katika maendeleo na ndani ya jamii yangu, lakini pia naona nikisimamia makuzi na malezi bora ya watoto katika shule ambayo naisimamia wengi zaidi. Naona nikisimama na vijana ambao wana ndoto ni wafanyabiashara wakubwa, ni walimu au ni watu ambao wana impact jamii. Kwa hiyo najiona nikiwa mbali katika nyenzo za uongozi zaidi. Malezi kwa mtoto ni kitu ambacho lazima mzazi afanye ili mtoto awe na mchango chanya katika jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo nasikitikia wazazi ambao jukumu hili wanalitoa, wanawapa walimu, labda wanawapa ndugu zao wa mbali. Sio haki, na unamnyima mtoto haki ya kuishi katika yale maisha ambayo anatakiwa aishi.
Na watoto wanne, kila mmoja ana kitu chake, lakini Jesca amependa ujasiriamali zaidi, amependa sana kutusaidia. Akaja na idea kwamba mama, kwa nini ile shule tusiifanye digital? Na kwa kuwa mimi ninamwamini, kwa hiyo tukamwambia wewe endelea nayo hiyo shule, na mimi nyuma naweza kuwa nakusaidia hapa na pale. Niseme namshukuru Mungu na najisikia furaha kwamba maono yangu niliyoanzisha kuna mtu anaweza akayaendeleza.
Masomo ya teknolojia yana umuhimu mkubwa sana kwa sababu sasa hivi dunia nayo inabadilika na tupo katika ulimwengu wa utandawazi na teknolojia zaidi. Kwa hiyo masomo haya yatawasaidia watoto hata kwa hapo baadaye katika swala zima labda katika soko zima la ajira. Wanapoweza kutumia teknolojia vizuri wakiwa kwa watoto, hata wakiwa kwa wakubwa itakuwa inaweza kuwasaidia vizuri.
Napenda kujifunza kompyuta by play games, sending message and keeping data.
Najifunza science, civic and moral na najifunza ICT.
Cha kwanza kabisa kikubwa ni kushirikiana na watu ambao wanaamini katika uwezo wako. Lakini cha pili ni kuzidi kujifunza.
Kila itapo leo, kama ukizungumzia teknolojia sasa hivi inabadilika kila wakati, na vijana tuna nafasi kubwa ya kuwa wabunifu katika nyendo za teknolojia na digitalization. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa focused, kuwa na msimamo, kuwa na bidii na kuwa na watu ambao wanaamini katika ndoto yako.